Shalom ndugu wapendwa, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Tunaendelea na kitabu cha Yohana. Tulikuwa tumefika 6:17, Yohana 1:17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yeshua, Bwana Yeshua. Kwa hiyo sasa hapa tukaona tutajuaje torati ilikuja kwa mkono wa Musa? Sikiliza hapa maandiko yanavyosema, Mathayo 5:17, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la si kuja kutangua bali kutimiliza. Tumeona katika utimilifu wake tunatimilika. Kwa hiyo sasa mbona aseme msidhani? Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wanadhani. Israeli walimchukia kwa kuwa walidhani anahubiri injili tofauti na ile ya Mungu aliyeishi ndani ya kina manabii Isaya, nabii Mikaya, nabii Eliya. Walidhani ni tofauti na hilo. Haleluya. Lakini akawaambia msidhani. Kwa hiyo hizi injili zinazohubiriwa, ubatizo wa maji mengi na nini na nini, msidhani napinga, msidhani nampinga Yesu. Hapana, ninamtimiliza. Nimekuja kutimiliza hiyo torati. Wao walidhani yeye anampinga Yehova kwa sababu waliabudu kwa jina la Yehova, Mungu wa Musa, Yehova. Sasa naye akakuja akawaambia, hapana, mtaabudu kwa jina la Yeshua, ndilo jina la Mungu wa mbinguni, ndilo jina malaika Gabriel alitoa. Wakadhani kwamba anampinga Yehova, kumbe Yeshua inamaanisha Yehova sure saves, inamaanisha Yehova saves. Hallelujah, dresai kalali dresaya. Kwa hiyo ndo mataifa, simpingi Yesu Kristo, lakini nawapa utimilifu. Yesu ni torati. Ndio maana wengi mnaomba mjibiwi. Omba katika jina la Yeshua uone kama hutajibiwa kwa imani. Kwa hiyo natimiliza tu huo utimilifu. Kristo huwa anakuja kutimiliza mahubiri yaliyo na madhaifu katikati ya watu. Kwa hiyo katikati ya Wayahudi ilishatimilizwa, katikati ya mataifa Kristo nayatimiliza mahubiri yenu. Ndio maana utaona natumia Biblia tu ile ile, lakini tafsiri zangu ni tofauti. Ni kwa sababu natimiliza torati ambayo imekuwa ikihubiriwa, ambayo haizai matunda ya watu kwenda mbinguni, bali unafundishwa tu kuishi na ndugu zako vizuri. Na hata ukiishi na ndugu zako vizuri, kama una Mungu hutaishi vizuri. Una roho mbaya hata kama unaenda kanisani. Una hasira kama unaenda kanisani. Una chuki, una wivu, ni msherati huko tu kwa makanisa yenu huko. Mnajijua wenyewe. Ni kujifanya tu na kujisitiri. Oh, Mungu, Mungu, Mungu gani? Wewe ninyi ni waongo makanisani mwenu huko. Ndio maana wanawake wanakuja wamesuka nywele, wamevaa nguo za kuwaonyesheni mapaja. Ndio mnaruka, mnacheza na mnacheza, wanacheza wakitingisha viuno vyao. Wenyewe wamejipaka mapambo, wanahubiria, ninyi mnasema amen. Ni kwa sababu mmepotea. Ninyi mmepotea, mnaabudu zumaridi, sio Mungu wa mbinguni. Mnaongozwa na waganga njaa, hao ni waganga. Uganga umejaa kanisani. Kama mtu anakuzia mafuta ya upako ujipake. Tunajua vitu vya kuuziwa uziwa vinatokaga kwa waganga. Mtu anakuuzia mawe, anakupa msumari, anakufunga sijui enda ufunge hii uzi. Huo ni uganga, hao ni waganga njao. Huo ni uganga. Mungu aniuzia anointing oil. Kwani Mungu hawezi niponya tu kwa neno lake? Mungu wa Biblia alikuwa anaponya kwa neno lake. Angalia maisha ya Yesu Kristo mnayesema mnaabudu huyo, na uangalie maisha ya hawa manabii, utajua. Angalia utendakazi. Ndio maana nakufundisha yale maneno ya huyo Yesu, lakini jina lake sio Yesu. I repeat, I don't worship Jesus. I repeat, the name of God is not Jesus. Jesus is a man-made name. Yesu limetengenezwa. Jina ni Yeshua. Mola glory masi. Sitawahi badilika. Jina ni hilo. Sitawahi badilika. Natumia Yesu kwa sababu ya kondoo walio nje. Mjue kwamba neema sio hivyo. Kwa sababu hata tusibishe, funga safari, nenda Nazareti.
Utaambiwa jina la Mungu mkuu ni Yeshua aliyezaliwa Galilaya ya Nazareti, si Yesu. Yesu alizaliwa kwa wazungu. Yesu ni mzungu. Yesu ni yule ambaye mnamuona kwenye movie zake huyo. Huyo ndio Yesu ambaye mmeweka mapicha zake kanisani, mtu mzinzi, mtu kahaba, mtu devil worshipper, mtu hatari. Mnamweka kanisani. Mnajinadi, mna Mungu nini? Haleluya. Msidhani 17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, si kuja kutangua bali kutimiliza. So mmesikia kwa utimilifu. Kristo huwa anatimiliza mambo. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Msidhani nimekuja kuipinga Biblia. Biblia ndio hii ndio yenye natumia. Mmeiona? Ndio hii yenye nasoma sana. Naitumia. Siipingi. Ningekuwa naipinga ningekuwa na Biblia yangu. Hii Biblia naitumia, lakini nawaelezeni vizuri kwa sababu mlihubiriwa vibaya. Ndio maana Mungu hawasaidii watu. Watu wamekimbia, wameenda kwenye manabii wa uongo ili wapate msaada, kwa sababu Mungu pasipo mahubiri ya kweli hakuji. Hii Biblia ni hapa tu. Hii Biblia haijakosewa mahali popote, haifai kubadilika sehemu yoyote, inapaswa kubaki pale pale tu. Kila neno lililoandikwa libaki. Hakuna kwamba Biblia nzuri ni ya neno, Biblia nzuri ni ya King James Version. We don't care. A Bible is a Bible. A Bible is in holy. A Bible is in the spiritual realm. Kwa nini natumia Biblia hii na naeleza vitu ambavyo ni mafumbo? Ni kwa sababu Biblia ipo rohoni. Haya ni makaratasi tu yani ya kukujulisha. Huu ni mfano wa Biblia, lakini Biblia halisi ipo rohoni. Ndio maana mimi nikisoma Biblia na ya Kizungu na ya Kiswahili, utapata nimesoma katika roho. Biblia ndio hii katika roho nikaisoma. Kukuja sasa ni underline katika mwili, utapata hilo neno alipo hapa. Pengine tena Roho Mtakatifu naenda kwa ya Kizungu utapata, kwa Kizungu naenda napata iko sasa. Kwa hiyo zimechezwa chezwa, yani ni flows, lakini hii venye iko tu hivi imetosha kukupeleka mbinguni na imetosha kukusaidia. Sio kwamba sasa Biblia kama watu Mackenzie walifika mahali wakasema Biblia imebadilishwa. Hakuna ati vitabu zilitolewa, hakuna kitu kama hiyo. Hivi venye viko na viishi, Mungu atajua nilikutana na vitabu 66, hivyo peke yake ndo atanihukumu kwa hivyo. Sio siende na kutafuta vitabu sijui zilipotea. Mungu ana sababu, hazipo. Kwani Mungu hajui? Wewe ndo unajua sana venye zilipotea? No. Sasa hapa maandiko yanasema sio kwa kutangua. Tumeona utimilifu ni kutimiliza torati. Torati ni mahubiri. Torati ni mahubiri ambayo Musa alihubiri. Kristo akakuja kutimiliza mahubiri ya Musa. Nanyi mahubiri ambayo mmehubiri yote, nimekuja kuyatimiliza hayo mahubiri. Kristo wa mataifa. Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua Mungu. Haleluya. Hakuna mtu aliyemwona Mungu. Bado nakumbushwa nirudi nyuma 16 kwanza. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Neema inamaanisha Injili. Juu ya neema inamaanisha jifunze utakatifu umshinde shetani. Watu watasema nimejaribu kuacha dhambi siachi. Dhambi haziachwi kwa maombi. Huwezi omba dhambi itoke. Dhambi haitoki. Enda ufunge sana, dhambi haitoki. Ukitaka kushinda dhambi, jifunze njia za Mungu. Dhambi inakaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ndio maana ulisikia pepo wakitoka mtu utafuta pasipo na maji, kisha wanaingia na kukaa. Mwana wa Adamu akasema. Yaani pepo ni dhambi.
Pepo akimtoka pasipo na maji, maji ni neno, pasipo na neno la Mungu. Kwa hiyo kama hujajawa na neno la Mungu ndani yako, ni lazima tu dhambi itaishi ndani yako. Maana Biblia imesema waziwazi, mapepo yakimtoka mtu hutafuta pasipo na maji yakaingia na kukaa. Sasa muda wote ambao hutakuwa na neno la Mungu ndani yako, lazima dhambi itakushinda tu. Hata uwe unaomba aje, dhambi itakushinda. Ndio maana waangalieni mama wa vyumba, wanaomba sana, hao waombaji wanaomba sana, lakini dhambi bado hawajaishinda. Dhambi haishindwi kwa mifungo na maombi mengi. Dhambi inashindwa kwa kujifunza. Dhambi inakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wako, siku ambayo utakosa neno la Mungu ndani yako, dhambi itaishi. Dhambi hula na kunywa. Dhambi ni shetani. Shetani hakemewi. Shetani ananyimwa. Yaani unafanya mazingira ya moyo wako, akili yako na maisha yako yenyewe. Ukitaka shetani atoke ndani ya maisha yako, huwa unamwekea mazingira magumu, atatoka mwenyewe. Shetani wanatoka polepole, tena huwa anatoka mwenyewe. Utaniambia utaenda utubu, tubu, tubu, usamehe. Hiyo si mbaya. Lakini toba hutunza utakatifu. Toba haileti utakatifu. Maombi yanatunza utakatifu. Yale maombi ya kutubu na kulia yanatunza utakatifu, lakini hayaleti. Kinacholeta ni neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anakaa ndani ya moyo wako. Wewe huko umeokoka, shetani amekaa ndani yako. Kwa hiyo huyu shetani kutoka, anza kujifunza njia za Mungu. Njia za Mungu ni Biblia. Kwa hiyo sasa mbona shetani hatoki ndani ya maisha ya watu wengi? Ni kwa sababu unaanza kujifunza injili ya uongo. Kwa hiyo ndo unamnenepesha, ndiye ananenepa, anakula vizuri na kunywa. Unaanza kuomba maombi ya uongo, anakutendea. Unaanza kuomba Mungu, nipandishe cheo, nipe nyota ya ndoa, nipe nyota ya kufanikiwa, nifanye tajiri, kesho yangu nifurahi. Hiyo yote ni maji ya kunywa ya shetani. Na kuhubiriwa nyota zenu, pokea utajiri, pokea cheo, enda ukasome paka Ulaya. Hiyo ni chakula cha shetani ndani ya moyo wako. Rikarababasika mola riarasika. Ukianza kujifunza utakatifu na kuomba maombi ya kutunza ule utakatifu uliojifunza, shetani atatoka mwenyewe, utajikuta dhambi hazipo. Ndio maana mtu akiwa mlevi kuacha pombe anasikia moyo hautaki tu, hata harufu haitaki, maana amejipa mazingira ya utakatifu mpaka shetani anayekunywa pombe ndani yake ametoka. Kahaba ni vile vile. Kama wewe unasumbuka na mambo ya usherati na mambo gani, fanya hivi, jifunze njia za Mungu, kisha muombe Mungu akuepushe na usherati. Unaomba na unajifunza, utaona mwenyewe usherati ikikukimbia, dhambi zinamkimbia mtu. Maandiko yamesema ninyi hamjashindana na dhambi mpaka kumwaga damu. Inamaanisha ya kwamba dhambi zako ukishindana nazo, ukizishinda zitatoka tu, lakini usitake kuzitoa, maana bado mazingira yako yanazikubali, zinafurahia, kuna kuserereka, kuna kuburudika ndani yako. Lakini zitakapo utaanza kujifunza, utaanza kumnyima. Yaani neno la Mungu si ni chakula, maombi ndio maji. Ukiomba sana sasa unataka ukue katika roho, unene kwa lugha. Ukiomba sana ati unakunywa tu maji, unakunywa tu maji. Wewe unaweza grow kweli? Hapana. Ama unakula tu au kunywi maji, utakufa. Lakini ukikula na kukunywa maji, unakuwa. Shetani ni hivyo. Shetani anakimbia wakati umesafisha moyo wako na unawasafisha kwa neno la Mungu. Unajifunza njia za Mungu na anakimbia. Shetani hatoki. Ndio maana watu wengi nikiokoka naanguka. Ni kwa sababu nini? Yaani mtu anatamani kusimama katika imani, aokoke vizuri, lakini inakuwa ni vigumu. Ni kwa sababu hajajifunza. Bado shetani anakula anakunywa. Bado moyo wako ni mazingira ya ibilisi.
Umesikia Ibilisi anatafuta kusiko na maji, kusiko na neno, na anaingia. Ukimnyima chakula chake, ina maana kama unaenda maeneo ya dhambi, jitenge na mazingira ya dhambi. Utaanza kuona dhambi ikikufa. Utaanza kuona mambo ambayo ni magumu yakikufa. Ndio maana sasa hivi mtu akisema sikunywi pombe, kesho atakunywa. Lakini kuna mtu ambaye anamfuata tu Mungu, anajifunza tu, anakunywa, anakunywa, lakini bado anang'ang'ana tu kujifunza na Mungu. Utaanza kuona pombe ikimtoka tu kabisa. Kuna kijana mmoja alivuta bangi tangu nikiwa hivi mdogo, ameacha bangi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa anavuta tu bangi na anakunywa pombe, lakini bado anaenda kanisani. Pombe ikaja tu ikaanza kumchukiza, hataki hata hii harufu. Unaona? Anakuja kanisani, anajifunza utakatifu, hataki tu hii harufu. Anatoka kanisani anavuta bangi, lakini anapojifunza utakatifu aliona hata harufu ya bangi hataki, anaenda kununua bangi kuvuta na wenzake, wanasha hii harufu hata hataki. Anasema hizi vitu zimenishinda, nyinyi vuteni tu. Anatoka anaenda. Hivyo ndo dhambi inatoka. Dhambi haitoki kwa usamehe Bwana unirehemu. Dhambi jifunze njia za Mungu. Na pia Roho Mtakatifu anakujaje? Roho Mtakatifu haombwi. Narudia, Roho Mtakatifu haombwi. Mnaambiwanga omba ujazwe, omba sasa, sema na Mungu. No, no, no. Roho Mtakatifu haombwi. Roho Mtakatifu anavutiwa, kuvutiwa na utakatifu. Yaani moyo wako ndo makao ya Roho Mtakatifu kifuani. Kifua ndo makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa huyu Roho Mtakatifu kwa kuja akujaza, ndio maana using'ang'anie kujazwa na ndimi. Bwana, ukiomba tu kidogo machozi ikianza kutoka unaanza asante, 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 asante. No, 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 no. God will never live in you. Mungu hatawahi kuishi ndani yako. Roho Mtakatifu hatawahi kukujaza. You are a liar. You are going to hell. Mola riri risika. Unaenda jehanamu wewe. Hata kama unakaa kanisani. Jitenge na hiyo dhambi. Msiwe na tamaa ya kujazwa. Jifunze njia za Mungu. Utajazwa. Mwanangu, utajazwa. Acha haraka haraka kukimbia mtumishi, nilikuwa kidogo kidogo, nilikuwa nina kidogo nilikuwa nina hakuna vitu kama hizo. Kaa uwe mtulivu, tulia. Mungu anakuokoa polepole. Wokovu wa Mungu ni kukufunza. Kwa hiyo akikufunza shikilia sana. Ndio maana Paulo amesema tuishike sana ile kweli. Ile kweli tutaishi penye Kristo yuko Sayuni. Kwa hiyo pia Roho Mtakatifu ni hivyo. Utakapojifunza neno la Mungu likikujaa, unajifunza linakujaa na unaomba. Yaani kama unakula na kukunywa maji, moyo wako utazidi tu, ukikunywa maji yanaenda yanasafisha moyo wako, ukikula moyo wako unajitengeneza vizuri, unakuwa na mabedroom, unakuwa vizuri vizuri. Sasa Roho Mtakatifu anaangalia ndani ya moyo. Si maandiko anasema Mungu anachunguza moyo ya mtu. Anachunguza moyo, ni kusafi, anashuka na unalipuka kwa lugha. Lakini ni hiyo ni shuka, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, ashuki, shuka Bwana, ashuki, shuka Bwana. Next time nasema naenda kwa Ezekiel. Mungu hajanijibu, naenda kwa Ezekiel. Pokea nyota. Pokea nyota. Unakaba nyota. Utakaba sana. Utakaba sana. Utakunywa anointing oil, utajipaka anointing oil. Utajipaka hata 20 liter. Lakini bado maisha ni yale yale tu. Hao ni waganga njaa. Mungu hapendezwi na anointing oil. Mungu hapendezwi na watu kuhubiriwa utajiri na nini. Sasa unanihubiria nini? Kwani sijui nikifanya kazi nitapata? Haleluya. Kwa hiyo ni hivyo, safisha moyo wako utamuona. Na moyo wako hausafishi na siku mbili. Mungu hatakangi watu haraka haraka. Safisha tu vizuri, safisha tu, safisha tu. Safisha tu vizuri bila haraka, ukiburudika tu. Maandiko anasema furahini, tena anasema furahini katika Bwana.
Ukifurahi tu, haujali na dunia, haujali na watu wengine. Sio ukiokoka leo umeenda kuinjilisha kesho, utavunjwa moyo. Unaambia mtu, unajua nini? Jina la Mungu aliye hai ni Bwana Yeshua, sio Yesu Kristo. Unajua ubatizo wa maji, hakuna kitu kayo. Wewe burudika tu pole pole tu. Pole pole. Mbinguni tunaenda kwa furaha pole pole. Nimeokolewa na furaha. Dhambi zangu pole pole tu. Hivyo ndio tunaenda mbinguni. Haleluya. Nina furaha, nina furaha, nitauona moyoni nikitakata sana. Yaani tuna furaha, tutauona Sayuni pole pole. Utalipuka kwa lugha tena utatupwa jehanamu. That is true. That is the way of the Lord. Nasema ya kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya. Torati ni mafundisho ya awali, hiyo kitabu ambacho nimesoma. Musa ni manabii, mitume, wainjilisti na watu wengine. Neema na kweli ni utakatifu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu na Roho Mtakatifu anayeleta ni Kristo peke yake. Kristo peke yake ndiye analeta utakatifu na Roho Mtakatifu. Wengine wanaleta tu toba, na hata hiyo toba haijakamilika. Aya, alafu kifua. Hakuna mtu aliyemuona Mungu. Kumuona ni kumuona. Hakuna mtu aliyemuona Mungu. Nataka nijue kumuona Mungu. Hakuna mtu aliyemhubiri Mungu. Kumuona ni kuhubiri. Mungu ni nani? Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa ni Mungu. Hakuna mtu aliyehubiri neno la kweli wakati wowote. Mwana pekee, mwana wa Mungu pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyehubiri. Hakuna mtu alihubiri utakatifu ila ni mwana peke yake. Ndio maana ya hapo. Kwa maana kifua ni nini? Aliye katika kifua cha Baba. Kifua ni nini? Kifua ndio hii, si ndio? Kifua iko kwa nini? Kwa mwili. Kifua si ni kiungo cha mwili? Kwa hiyo Kristo ni kiungo cha mwili wa Baba. Mwili ni nini? Mwili kwa Biblia inamaanisha nini? Kanisa. Tunasikia maandiko yanasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kanisa. Kwa hiyo Kristo aliye katika kanisa la Baba. Baba ni nani? Biblia inasema ya kwamba yeye aliyeniona amemuona Baba. Filipo akasema tuonyeshe Baba, yatutosha. Mimi nimekuwa pamoja nanyi Filipo, usinijue. Usinijue. Kukrimalaidresaidrisika. Kumaanisha huyo ndiye Baba. Sasa sikiliza hapa, katika kifua kiko kwenye mwili. Si una kifua? Kifua kiko kwa mwili. Mwili ni nini? Mwili kwenye Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili ndo kanisa. Kwa hiyo aliye katika kanisa la Baba, Baba ni nani? Ni yeye aliye katika kanisa lake. Huyu ndiye aliyemfunua. Kumfunua ni alitafsiri Biblia waziwazi. Kumfunua, ukimfunua mtu si anakuwa kwenye siri na unazifunua siri zake. Kristo ndiye alifunua siri za Baba. Na kufunua hizi siri za Baba, Baba ni nani? Siri zake ni nini? Siri za Mungu ni nini? Si ni Biblia. Maandiko anasema Torati hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, lakini siri ni za Mungu. Kwa hiyo siri kama ni za Mungu, siri ni nini? Siri za Mungu ni nini? Siri za Mungu ni maandiko yake matakatifu. Kwa hiyo Kristo ameyafunua maandiko matakatifu waziwazi. Kufunua siri za Mungu ni unabii. Siri za Mungu ni utakatifu wake ambao umejificha. Kwa hiyo unabii wowote wa Biblia Kristo anaujua na ameufunua kwetu waziwazi. Tukajue kwamba Ufunuo 11 inasemaje, Isaya 18 inasemaje, Kwa habari za Isaya mlango wa 9 mstari wa 6, kwa habari za Zekaria 4:11. Kwa hiyo Kristo anafunua siri za Mungu wazi wazi. Ndio maana ya alimfunua. Hakuna mtu ambaye anajua unabii na kutimia kwake. I will teach the prophecy. Ndio nimeanza hapa. Nitaenda Ufunuo ni teach yote mpaka na majira na siku. Hallelujah, glory rasika. Mola, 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 mola. Kwa hiyo katika kanisa kufunua, sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo hawa wahubiri ni viungo katika mwili wa Kristo. Si Biblia inasema hivyo? Lakini sasa Kristo ni kiungo katika mwili wa Mungu, katika hekalu la Mungu. Ndio maana katika mbingu ya tatu mahali roho ya roho iliko ni Kristo anakoenda. Mahali malaika wako, hatutaishi pamoja na malaika na masarafi. Tutaishi kwenye mbingu ya pili, wanadamu na Kristo wao na viumbe vya mbinguni. Lakini wao watakuwa wakihudhuria tu ibada. Lakini katika wakihudhuria ibada tena katika roho. Hallelujah. The spiritual realm will remain even in heaven. Mpaka mbinguni tutakuwa na ulimwengu wa rohoni mbinguni. Kutakuwa na ulimwengu wa mwilini mbinguni na pia kutakuwa na ulimwengu wa rohoni. Maana Mungu ni roho ya roho. Pia watu watakuwa na Roho Mtakatifu huko, lakini kila mtu atakuwa na Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anakaa ndani ya mioyo ya watu mpaka kule mbinguni. Haleluya! Lakini ana umbile la mwanadamu, umbile lake. Yohana akasema, tazama nalimuona mtu mfano wa mwanadamu amekaa kwenye kiti cha enzi. Miguu ilikuwa ya dhahabu, mikono ya sufu. Yaani alikuwa macho yake yalikuwa kama miale ya moto. Alimuona Kristo katika roho. Lakini katika mwili si alimuona ni mwana wa Miriamu tu, mtu wa kawaida, mtu asiye na nyumbani, mtu ana kiatu cha mikoba. Ana kiatu cha mikoba, mtu ana kanzu moja, anaenda na kina Petro mlimani, anafua hiyo kanzu, anakaa uchi juu ya mawe na anaanika hiyo kanzu inakauka. Wanadamu wamemnyima hata sabuni. Wanadamu wamemchukia, wanamuita una mapepo. Mtu hali usiku kuchwa anaomba na kukesha ili roho za wanadamu ziingie Sayuni. Ninyi mnadhani ni ghadhabu gani iliyo mbele yako wewe mwenye dhambi? Mnadhani ni huzuni ipi na ni hasira gani ya Mungu inayokusubiri? Bora ukatubu. Wakati Mungu ataamua kukuangamiza, ataziba masikio yake. Hutawahi okoka wewe mwanadamu. Hutawahi okoka. Na kuambia Mungu atendi kulingana na mtu. Ingekuwa hivyo Mungu angekuwa amewazima manabii wa uongo wote, amewaachia. Kwa sababu gani? Mungu amewaachia wale watakaotaka kupotea poteeni, wale watakaotaka kuokoka okokeni. Lakini kuna wakati atafunga majira ya neema, ndio utajua Mungu ni zaidi ya shetani katika ubaya wake akiufunua. Haleluya, glory. Maana kumbuka hata shetani haelewi jehanamu, lakini jehanamu iliumbwa na Mungu, mateso ya milele, mwisho na mateso huvumbuliwa kila siku. Watch out and be holy. Achana na dunia, mtu asikudanganye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa tunapozidi kuendelea kumfunua ni kufunua siri zake. Mwili ni kanisa, nimekueleza, na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Tunaona pia Wayahudi walikuwa wanabahatisha Kristo ni nani, kwa sababu walikuwa katika mwili, walikuwa mwilini, wanaishi torati ya kimwili, hata waifati hiyo torati tena. Ni kuishika kwa akili, ni kama hao wahubiri, ni kushika mahubiri hubiri vitabu vya Biblia akilini, akilini, lakini ile torati hawakuiweka kwenye matendo. Ndio maana walikuwa wanahangaika kumjua Kristo ni nani, mpaka wanamwendea mwana wa Adamu wanamuuliza, si kama wewe ni Kristo tuambie ukweli, mbona unautesa, mbona unaitesa mioyo yetu? Kwa sababu walijihukumu, wanamtendea mabaya na huenda yeye ndiye Kristo. Lakini ukweli alikuwa ni Kristo. Maana Kristo ni kiumbe cha rohoni. Watu wa mwilini hawawezi wakajua. Watu wa rohoni ndo wanatambua haya. Yaani inamaanisha maneno anayohubiri Kristo usiyachukulie moja kwa moja, yafikiri kwanza. Na pia usiwe mwepesi wa kuhukumu. Fikiria, usihukumu hukumu ya macho. Tumia maandiko na usitumie maandiko usiyoyaelewa, maana kuzimu ya kusubiri.
Kwa wewe kutumia Biblia kujinadi mwenyewe na kusema sifa zako za upumbavu. Chunga sana, Mungu amekusubiri utubu. Bora ukaungama na kufundisha habari za mbinguni. Haleluya. Nasema wakamuuliza, wewe u nani? Alikiri yeye siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema mimi si Eliya. Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Wakamuuliza, basi wewe ni nabii? Akasema hapana. Akajibu la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Umeona? Makanisa yalishindwa kutambua majira ya kuzaliwa kwa Kristo. Makanisa yote ya Uyahudi hayakutambua majira ya kutimia kwa nabii za Biblia. Kwa sababu usipo nabii za Biblia niliwafundisha juzi, kuna akili tatu. Kuna cleanness mind, holiness mind, prophetic mind. Na maanisha gani? Kuna akili ya usafi tu wa kawaida, ukisoma Biblia na unaelewa. Kuna akili ya utakatifu, unaelewa Biblia ndani kabisa. Alafu kuna akili ya unabii, prophetic mind. Hii akili ya unabii ndio kanisa ndani ya Wayahudi haikukuwa nayo. Ndio maana walishindwa kuelewa huyu Yohana Mbatizaji ndiye Eliya aliyesemwa ama yeye ni nabii. Walishindwa kwa sababu Yohana Mbatizaji yeye mwenyewe ni unabii. Kwa hiyo hiyo prophetic mind wangekuwa nayo, wangejua huyu ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, nyoosheni mapito ya Bwana. Lakini walishindwa kwa sababu akili yao haiwezi kuelewa wala kutafsiri unabii, kwa sababu haijafikia utakatifu ule wa juu sana ambao unaitwa prophetic mind. Ndio maana walishindwa. Na kitu swali ni hapa. Mwana wa Adamu alituambia Yohana Mbatizaji ndiye Eliya. Katika kitabu sijui ni Luka mlango gani. Yohana Mbatizaji mwenyewe anasema yeye si Eliya. Walimuuliza wewe ni Eliya? Akasema la, mimi si Eliya. Akawaambia mimi ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Kwa hiyo sasa kati ya Yohana na mwana wa Adamu nani alisema ukweli? Wote walisema ukweli. Lakini ukiwaangalia kwenye akili za damu na nyama utaona ni kama wanapingana, hawapingani. Yohana aliona wale wamekuja kimwili. Na mtu aliye katika mwili ni shetani. Ndio maana pia ukitumikia Mungu huwa Mungu anakupa kitu kinaitwa hekima. Sasa hii ndiyo hekima, sio ile ambayo mnatumia ati unapewa hekima ya Mungu. Hiyo sio hekima. Hiyo sio hekima, sio hekima, ni upumbavu. Hekima ndio hii. Yohana akawaangalia amekuja kimwili, kwa sababu hata hawakujua kama ni nabii. Yohana akawajibu kwa fumbo. Kwa sababu kitabu cha Isaya kinasema mtu aliaye toka nyikani, yani mtu ni mtumishi, ni nabii. Kwa hiyo Yohana aliona wako kimwili, akawapiga fumbo. Akawaambia ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, nyosheni mapito ya Bwana. Yaani kuliko awajibu, aliwapa ujumbe. Ni kama yale majibu ya mwana wa Adamu. Wanamuuliza, Yohana ametutuma tu tukuulize kama wewe kweli ndio mwana wa Mungu. Akamwambia nenda muambie Yohana mnayoyaona. Yaani kama mtu anakuambia wewe ni dereva wa gari, au mjibu, bali unaenda na unaasha gari inaanza kwenda. Hayo ndio yalikuwa majibu ya mwana wa Adamu na Yohana. Wewe ni dereva wa gari ama? Yaani unajibu maswali kulingana na ni hekima fulani. Au jibu moja kwa moja, lakini unampa kitu cha kutafakari kuhusu. Kama ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, na hiyo sauti ni ya nabii anayeandaa njia kuja kwa Bwana. Yaani katika roho Yohana Mbatizaji ni Eliya, lakini katika ulimwengu wa wanadamu waliona mwili na damu na nyama ya Yohana Mbatizaji. Lakini katika roho mwana wa Adamu alikuwa ni kiumbe cha rohoni. Mambo ambayo anayasema, alisema Amini amini nawaambieni, maneno Yohana 6:63, maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo yale maneno ambayo alikuwa anawaambia yalikuwa ni ya rohoni. Rohoni inamaanisha yalihitaji prophetic and holiness mind. Nao walikuwa bado wako kwa cleanliness mind, hata akina Petro. Ndio maana walianza kumuelewa baada ya kuondoka. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu ndio wakaanza kumuelewa. Nasema kwamba akajibu akasema ni sauti alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Haleluya. Kwa hiyo makanisa, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Kwa hiyo makanisa huwa hayamjui Kristo kwa sababu pengine muishi usafi tu wa juu sana, lakini wahubiri wamefeli. Mungu haeleweki kwenye akili zako. Akili za rohoni ni mbili, prophetic and holiness mind. Akili ya utakatifu na akili ya unabii. Hizo ndo akili mbili ambazo zinamuelewa Mungu, maana Mungu ni unabii. Hapa nilipo mimi ni unabii wa Ufunuo 11 kuanzia penyewe. Mimi ni moja kati ya ile mizeituni miwili, lakini ule mzeituni usimamao upande wa kushoto. Na pia mimi ni mmoja kati ya wale wajumbe wepesi, Isaya 18. Wajumbe wepesi watumwao kwa watu warefu laini. Mimi ni yule aliyesema waziwazi mahali katika nchi ya giza, Isaya 45 mstari wa 19. Haleluya. Kwa hiyo kwa kunielewa, ndio maana kumfahamu, Paulo anasema utimilifu, kumfahamu sana mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu huwa ni unabii. Unamfahamu kwa akili yako kusonga viwango vya rohoni, kwa akili yako kufikiria zaidi ya unavyofikiria. Yaani akili ambayo unatumia kufanya shughuli za duniani haiwezi kumuelewa Mungu. Maana hiyo ni akili naye ni akili ambayo inaelewa vitu vinavyoonekana peke yake, visivyoonekana haielewi. Sasa unahitaji akili itakayoelewa vitu visivyoonekana. Maana yangu ni gani? Yes, rites masakla lite sai. Male God, male God, male God, male God. Asante sana. Wacha niendelee. Nilikuwa nataka kuhubiri kinywa mpaka niendelee hapa kusoma. Ndiye yule ajaye nyuma yangu msiyemjua, amesimama katikati yenu, yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Watu wanadhani ni kufungua viatu. Kiatu inamaanisha injili katika roho. Sifai kuilegeza, inamaanisha sifai kuilegeza kazi yake aliyenipa. Ndio maana ya kwamba ndiye yule ajaye nyuma yangu amesimama, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Yaani sistahili, maana ya kwanza ni sistahili kuilegeza kazi yake aliyonipa. Kiatu inamaanisha injili. Na pia sistahili kupinga kile atakachokisema. Ndio maana Yohana Mbatizaji anasema. Ndio maana hakupinga, aliwaambia nendeni kamuulize. Ni yeye, hakupinga kwa sababu sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake, sistahili kupinga injili yake, maana yeye alikuweko kabla yangu na amekuwa mbele yangu. Na pia sistahili kutenda kazi yake kwa ulegevu. Kazi ni yake, na muandalia njia yeye aliyeniumba. Ndio maana nyingine, na muandalia njia yeye aliyeniumba. Maana Mungu alitabiri, Isaya aliishi kitambo sana. Mungu akatabiri kutumia Isaya kuja kwa Yohana. Inamaanisha kabla ya kuumbwa kwa Yohana atokeze duniani.
Haleluya, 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 haleluya. Alafu maandiko yanasema hayo yalifanyika katika huko Bethania ng'ambo ya Yordani alikokuwa Yohana akibatiza. Siku ya pili yake alimuona Yeshua anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae inamaanisha aiondoae. Maandiko mengine yanasema tazama mwana drika teterasika aichukuae. Siku ya pili yake amuona Yeshua anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, kwa maana alikuwa kabla yangu. Huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja nyuma yangu aliyekuwa kabla yangu. Yaani Yohana alikuwa na prophetic mind. Ndio maana alielewa unabii akawaambia kuna mtu anakuja nyuma yangu. Alielewa, alikuwa na kitu inaitwa prophetic mind. Alielewa unabii unakuja kutimia, akili ya kinabii. Alikuwa na akili inayoelewa unabii, akili yake ilikuwa takatifu mpaka inaelewa unabii. Ndio maana alipomuona akasema tazama kondoo, akamjua. Akasema tazama kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Anaichukua dhambi akailipa msalabani. Msalabani ilikuwa ni fumbo. Lile tendo la kusulubiwa na kupigwa ilikuwa ni mfano. Dhambi za mtu zilisafishwa kwa mahubiri aliyotuachia. Ndio maana kama ingekuwa ni msalabani, watu wa nyakati hizo ndio wangesafishwa peke yao. Lakini damu ya msalaba ni fumbo, inamaanisha Roho Mtakatifu ndio damu. Alafu mwili wake inamaanisha neno. Si mwili ni chakula, si mwili ndio neno. Anasema kuleni mwili wangu mkakunywe damu yangu. Haleluya. Kwa hiyo sasa Kristo huwa anatuondolea dhambi, aiondoae, aichukuae ndo aiondoae dhambi ya ulimwengu. Inamaanisha kwa mahubiri yake, kwa mafundisho yake na kwa kuwepo kwake duniani anaiondoa dhambi ya ulimwengu, dhambi ya ulimwengu. Oh, hapa kumbe dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Niliwafunza hapa juzi, wafuatiliaji wazuri. Tofauti, swali langu, kuna ulimwenguni na ulimwengu. Tofauti ni nini? Haya, nitakujibu kwa sababu sikuoni. Ningekuwa nilifunza last kanisani, mkishindwa kujibu sitahubiri siku hiyo, kwa sababu ninyi hamtaki Mungu. Tofauti ya ulimwengu na ulimwenguni ni nini? Ulimwenguni ni sehemu, ulimwengu ni mwanadamu. Ulimwenguni ni sehemu wanakoishi wanadamu. Haleluya. Alafu tofauti ya giza na gizani. Giza ni dhambi. Kwa Biblia giza inamaanisha dhambi. Gizani inamaanisha sehemu ambako dhambi inapatikana sana, na ni duniani. Jehanamu ni sehemu ya mauti. Walioishi dhambi duniani wamekufa huko. Huko ni sehemu ya wafu. Alafu ulimwengu, ulimwenguni nimewaeleza. Ulimwenguni ni mahali ambapo wanadamu wanapatikana. Ulimwengu ni wanadamu. Haya, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya wanadamu. Kwa hiyo dhambi zako, dhambi za huyu, dhambi za huyu, dhambi za huyu, nazichukua mimi kwa mahubiri ninayowahubiria. Napokuhubiria ninazitoa hizo dhambi na ninaweka utakatifu. Hiyo ndio mahubiri. Ndio maana mimi utaona injili yangu ni tofauti. Nakemea dhambi na kufundisha kitu ya kufanya. Yaani kukemea dhambi, naitoa dhambi ndani yako na kuwekea utakatifu. Naitoa na wahubiri wengine hawawezi kufanya hiyo. Wanatoa tu dhambi, wanatoa, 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 wanatoa. Unafika mahali shetani anaona kumbe huku ndani hata tuliacha tu ni kusafi venye tulikuwa. Wanarudi wanaingia wengi. Ndio maana Wakristo ni wabaya sana kuliko wenye dhambi. Wakristo ni dini mbaya sana, dini ya giza sana. Nasema kwamba niliyenena, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuwaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Niliwaeleza mwanzo haya maneno yanamaanisha nini. Yaani ajaye mtu niliyenena habari zake, ina maana utakatifu wake, kwa kuwa kwamba yuaja mtu nyuma yangu. Nyuma yangu ni unabii, kwamba yuaja mtu, unabii unakuja kutimia. Kuna mtu aliyetabiriwa atazaliwa. Mtu inamaanisha mtumishi, kwa maana alikuwa kabla yangu, alikuwa kabla yangu, ndio sasa aliishi ndani ya manabii akitabiri. Mtu ni mtumishi. Mungu alitokeza duniani kama mhubiri tu wa kawaida, kama mtumishi, ili aweze kuwahubiria watu waokoke, lakini alikuwa ni Mungu. Ndio maana Mungu atapaa, Mungu atapaa akiwa Marekani. Mwana wa Mungu atapaa siku ile na kurudi Sayuni mbele ya macho ya kila mtu. Kuna makamera zita capture hapo, ndo watu watalia machozi. Tulimchukia, tulimuona waovyo, lakini wadhanipo kuna amani katikati yao, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Kusudi adhihirishwe kwa Israeli, sio kwetu. Mmesikia Biblia ilivyosema, wala mimi sikumjua. Yohana Mbatizaji aliambiwa tu aandaa njia, lakini ajua anaandalia nani katika umbile la mwanadamu. Ndio maana Yohana aliyeandika Ufunuo alisema nalimuona ana miguu ya dhahabu. Sasa ukiona mtu ana miguu ya dhahabu, macho yake ni miale ya moto, mikono ni kama sufu, duniani utamjua kweli mtu ana miguu ya gold? Duniani ukimuona ni Mungu tu tena umjue, kwa sababu anakuwa very weak, anakuwa ni mtu tu wa kawaida. Haleluya! Lakini katika roho unamuona akiwa kwenye kiti cha enzi, he is different and powerful. Ako bado na ile utukufu. Duniani hana utukufu. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, mtu mwenye utukufu na mtu asiye na utukufu, they are two different personality. Haya, huyu ndiye niliyenena, nasema sikumjua, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Haleluya! Kusudi adhihirishwe kwa Israeli, sio kwa Kenya, sio kwa Tanzania, sio kwa Rwanda, kwa Israeli ndo anadhihirishwa, lakini anaizaa tu torati ya mataifa. Mataifa pia wana Kristo wao ambaye amedhihirishwa. Haleluya! Katika maandalizi ya injili ambayo zimehubiriwa za Yohana Mbatizaji. Ndio maana injili ya Awori imesambaa dunia nzima, ni kwa sababu Kristo adhihirishwe. Huyu amesema kwamba kumjua adhihirishwe kwa Israeli. Israeli walikuwa na Kristo wao, kuhani mkuu, ili makuhani wazaliwe. Nao mataifa wana Kristo wao, uzao wa kifalme, ili mfalme azaliwe na wazae uzao wa kifalme. Ndo hivyo, kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Maji ni neno. Ndiyo maana mimi nalikuja nikiwafundisha neno la Mungu na nikiwabatiza kwa maji mengi, ili huyu aje azaliwe. Israeli ilikuwa imechafuka sana, imemsahau Mungu, wanaabudu miungu tu. Pia mataifa, injili zimehubiriwa, wahubiri wameinuka, nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Mungu, wamefanya fanyaje ili Mungu amesambaza kutumia nyimbo, kutumia ili aje adhihirishwe Kristo mpate uokovu. Lakini kusudi adhihirishwe kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho Mtakatifu akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo hakuna mtu mwingine anayebatiza kwa Roho Mtakatifu ila yeye Kristo. Mola riasai God. Yaani Kristo, ninyi mtajazwa na Roho Mtakatifu wangu. Wayahudi ndo makuhani watajazwa na Roho Mtakatifu wa Yeshua wa Nazareth. Kuhani atajaa, maana tabia za kikuhani zitakuwa ndani yao. Ninyi ni wananchi tu, tabia za wananchi lazima ziwe ndani yenu. Haleluya, glory Masi. Lord Rayasa God. Haleluya. Huyo ndiye abatizaye Roho akishuka. Yaani Yohana hapa mtu atasema nani alishuka? Roho Mtakatifu. Kwa nini huyo alikuwa anabatizwa akashuka? Roho Mtakatifu, maandiko anasema Roho wa Mungu yuko kila mahali. The Spirit of God is everywhere. Iko mbinguni, iko duniani, iko kuzimu. Haya. Lakini the Spirit of God, Roho wa Mungu yuko kila mahali, lakini Mungu hayuko kila mahali. Haleluya, glory Masi. Roho wa Mungu ndiye ako kila mahali, lakini Mungu hayuko kila mahali. Haleluya. Roho wa Mungu ni Mungu. Kwa hiyo Yohana, nani alikuwa amepiga magoti na nani alishuka? Yule ambaye alikuwa anabatizwa amepiga magoti kubatizwa. Haleluya. Rika Masihi. Amepiga magoti kubatizwa, huyo ni Mungu. Lakini aliyeshuka ni Roho wa Mungu. Maana ako kila mahali, lakini Mungu hayuko kila mahali. Ndio maana Mungu alizaliwa Israeli, tena Mungu amezaliwa kwenye nchi ya uvumi wa mabawa. Na pia alishawahi zaliwa Israeli, tena amezaliwa, yupo anaishi na kuhubiri kwenye nchi ya uvumi wa mabawa. Lakini Roho wa Mungu yuko kila mahali. Ndio maana kuna watu watajazwa na Roho Mtakatifu wakiwa Marekani, wakiwa kule Australia, wakiwa Canada, wakiwa China. Mimi niko Kenya. Kwa sababu gani? Mungu yuko, Roho wa Mungu ako kila mahali. Ndio maana Daudi anasema nitaikimbia roho yako niende wapi? Nikifanya kitanda changu kuzimu upo. Duniani umejaza dunia vilindi vya bahari na milima mikubwa, mbinguni ni makao yako. Haleluya! Huyo ndiye atakayefanya nini? Huyo ndiye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hizi Roho Mtakatifu zingine you must watch out. Na Roho Mtakatifu sio tofauti kwamba nikisema Roho wangu atajaza hawa roho ule, ni same. Roho Mtakatifu wangu ndo yule Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste, ndo yule Roho Mtakatifu aliyeishi ndani ya mwana wa Adamu, ndiye yeye anayeishi ndani ya mwili huu unaouona, ndiye yeye anayeishi ndani yangu. Ndio maana anasema mimi ni Aba. Tofauti yangu yeye ni kuhani mkuu katika ufalme wangu. Kuhani mkuu katika ufalme wangu. Halala isalili dresai. Abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye Kristo. Nami nimeona tena nimeshuhudia huyu ndiye Kristo. Yaani Mungu alimtuma Yohana kuja kushuhudia, awaambie Kristo anakuja kuandaa. Nami nimekuja kuandaa watu kwa ajili ya unyakuo, niwaandae mwenyewe. Duniani wanadamu sio waaminifu. Lazima Mungu alishuka mwenyewe. Maandiko anasema alisemezana na mbinguni na duniani kukaonekana hakuna anayestahili ila yeye mwenyewe kushuka tu. Haleluya! Pia kuhubiri hakuna anayestahili kuhubiri ila Mungu mwenyewe kuhubiri tu. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Naona tufikie hapo kikomo. Nataka nikushauri. Mungu ni mwaminifu kwa kikundi fulani cha watu. Na maana Mungu ni mwaminifu kwa watu waaminifu kwake. Kile unachojua Mungu anakifurahia kifanye. Unachokijua chochote kuhusu Mungu kifanye. Usiogope, usilalamike, usihuzunike.
Duniani ni ngumu kwa watakatifu. Duniani kuna kuyumba, lakini furahi kila wakati. Don't think a lot. Kaa vizuri na Mungu, furahia Mungu, tafakari Mungu, penda Mungu. Mungu atakusababishia vitu vyako viwe vizuri. Haleluya. Na usisumbuke kuomba mali, utajiri na nini. Tengeneza maisha yako ya baadaye, tengeneza maisha yako ya umilele. Usisumbuke na vitu vingine. Hivi vingine nenda kazini, utafanya, utafanikiwa, utapata hela, utanunua kitu unachokitaka. Lakini zisiwe ndoto zako. Don't be committed, isiwe ndoto zako kusumbuka usiku na mchana. Hapana. Mhubiri anasema nilikusanya mali zote bado niliona hazifai. Na hii shida inakuwaga, ndio maana tajiri, mtu ambaye ana pesa akiokoka, ni virahisi sana kuishi na Mungu, lakini ni vigumu wao kuokoka. Lakini maskini akiokoka pia usipokuwa mkali, huyu maskini jehanamu anaenda rahisi sana hata kuliko tajiri. Maana tajiri akiokoka atajua kwamba pesa na mali ni vya dunia na havisaidiangi, maana ashawahi kuwa navyo, anavyo. Lakini maskini ataanza kuvitafuta hivyo na anasahau kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Ndio maana hawa watu wote wana mapungufu. Na sasa maskini huwa anamuonea tajiri wivu kwamba Mungu, heri maskini maana wataurithi. Hapana, maskini wa matendo ya dunia, maskini wa dhambi, maskini wa uonevu na chuki, maskini wa hasira. Yaani hivi vitu wewe ni maskini huna, ndo utamuona Mungu. Lakini Mungu si tajiri wala maskini, ni neema tu tofauti. Na najua maskini wengi ni kwa sababu hawafanyi kazi, wanaomba sana Mungu awape. Mimi ni mmoja kati ya maskini, nafurahi sana. Na ni mmoja kati ya matajiri wakubwa, nafurahi sana. Haleluya. Nafurahi sana. God has no status. Tukienda mbele ya Mungu usikumbuke kwamba una nini. Kumbuka tu mimi ni mavumbi, ni udongo. Muombe Mungu kwa moyo wa dhati, utamuona kwenye maisha yako. Jifunze polepole, usiende haraka haraka. Magugu ndio yanakula haraka, yanatema haraka. Hata wewe mwenyewe una uhakika ukikula chakula mbio mbio huwa haushibi. Asanteni sana. Haleluya. Mpate kubarikiwa, amani iwe pamoja nanyi. Kaeni kwa amani, ombeni sana, someni maandiko. Jifunzeni kwa ukarimu, muwe wapole. Usijifanye unajua sana. Pia kuwa mtu wa kujifunza katika upole na unyenyekevu, na utaona mema ya Bwana juu yako. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.